Mjini ajira hakuna, tunaokota makopo. Hawana amani, wako vitani, silaha zipo mkononi.
Kwa majina naitwa Ana Lukindo, mimi ni diwani wa kata ya Mbezi Juu. Leo tumefanya bonanza la kuhamasisha sensa. Tumeanza na matembezi mafupi kutoka ofisi za serikali ya kata ya mtaa wa Kinondoni mpaka kutoka pale Biafra mpaka hapa kwenye viwanja vya Garden. Lakini tunaendelea na michezo mingine. Kuna mchezo wa football ambao unaendelea, mpira wa miguu. Lakini pia kutakuwa na michezo mingi. Kulikuwa na mchezo wa kupuliza puto na kukalia, mshindi anapata zawadi. Lakini pia kutakuwa na mchezo wa kukimbiza kuku, kutakuwa na mchezo wa kukimbia na yai kwa kijiko, kutakuwa na mchezo wa kujaza maji kwenye chupa, kutakuwa na mchezo wa kurukia mpira uliofungwa juu. Michezo ni mingi kweli kweli na zawadi zipo nyingi sana sana sana. Shukrani kubwa kwa Betika, wao wametusaidia, wametupatia jezi, mipira pamoja na zawadi nyingi tu ambazo tutazitoa siku hii ya leo. Lakini yote hii ni kwa ajili ya kuhamasisha sensa ya watu na makazi, na tunatamani kwamba kila mmoja ahesabiwe, asitokee mtu ambaye hatahesabika, wote tuhesabiwe. Kwa hiyo hii ni fursa ya pekee kabisa ambayo sisi tumeona tuifanye kama kolabo kati ya Mbezi Juu na Kinondoni ili kuhamasisha kwa pamoja, kwanza pia na ushirikiano pia kati ya Kinondoni na Mbezi, lakini pia kuhamasisha kila mmoja lazima ahesabiwe.
Tuna wajumbe wa nyumba kumi wako hapa,
Baada ya kusema haya, mimi kipekee kabisa naomba niwashukuru sana nyinyi waandishi wa habari kwa namna ambavyo tumeendelea kushirikiana mpaka mwisho utakapofika wa bonanza hili.
piga jumbe okolewa inakuwa inatoka ya kwako huwezi
Nawashukuru sana sana sana.
Namwona mwenezi wa Kinuda
Asanteni sana. Sisi tunamuunga mkono Mama Samia.
Dina Haruna koti cheupe,
Lazima mimi nihesabiwe kwa Kinondoni, na pia naamini kabisa wana Kinondoni wote watahesabiwa.
bila shaka nimenong'onezwa hapa mwenyekiti nani mwenezi naye wa shamba shamba
Mbezi Juu wote tutahesabiwa na idadi yetu itajulikana na yale mahitaji ambayo yanahitajika kwenye kata zetu yatajulikana.
anaitwa Hawa Jayomba
Tunakushukuru sana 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 Mama Samia kwa kuwa wewe ni kiongozi shupavu na unatusaidia sisi vijana tuendelee kufanya kazi zile ambazo umetuamini sisi vijana kuzifanya.
au Mama Kaone. Hiyo kilo
Siku hii ya leo tarehe 20 kwa kata yangu ya Mbezi Juu sisi tulifanya jogging.
Mwisho bila shaka
Jogging ilianzia mtaa mmoja unaitwa Mbezi Juu mpaka Mbezi Jogoo ambako ndo mwisho wa mtaa wangu. Kwa hiyo tulihamasisha na sisi kwa jogging saa 12 mpaka saa 2 kamili dot tukakutana uwanjani kama hivi, lakini pia tukatoka pale kwa pamoja kuja Kinondoni ili kuja kutengeneza sasa bonanza hili ambalo linaendelea hapa Kinondoni.
Kinondoni mjini
Kwa majina naitwa Idris Asadi Ngatiche, diwani wa kata Kinondoni.
namna gani hapa?
Leo tarehe 20 mwezi wa 8 tupo hapa katika viwanja vya Kinondoni Garden katika kata yangu ya Kinondoni. Tumekusanyika hapa, tupo kata mbili, kata ya Kinondoni na kata ya Mbezi Juu. Kwa pamoja tumeanzisha bonanza hapa. Kuna bonanza. Bonanza hili kubwa zaidi ni kuhamasisha mambo ya sensa.
Yeah.
Leo hapa tokea asubuhi tulikuwa na mgeni rasmi ambaye dasi wetu Kinondoni Stella Msofe, ambaye ndio ametufungulia tamasha hili, bonanza hili.
DJ ongeza vibe. Sasa tutaanza kutangaza Kiingereza hapa sasa.
Lengo kubwa kama nilivyosema ni kuhamasisha sensa.
Sadiki Chacha, twende kwa
Katika bonanza hili tuna michezo mbalimbali, kukimbiza kuku, kupuliza puto, kuna activity tofauti na kuna vile vile mchezo wa mpira ambapo kuna zawadi mbalimbali zitatolewa kwa washindi. Lengo la vitu vyote hivyo ni kuhamasisha wananchi ili waweze kuwa tayari katika zoezi zima la sensa ambalo lipo mbele yetu tarehe 23 mwezi wa 8.
Kitoka Kiingereza kuja Kifaransa hapa.
Tanzania tumeingia kila baada ya miaka 10 tunafanya sensa.
Tutamalizia na Kiswahili.
Nia madhumuni kuhakikisha kwamba tunapata watu sahihi katika nchi yetu ili serikali yetu iweze kutambua watu wake na vile vile iweze kuleta maendeleo kwa wananchi wetu. Kwa hiyo mimi kama kiongozi katika Tango Kinondoni ndio kama ndo kiongozi mkuu, kwa hiyo na kuhamasisha wananchi wangu waweze kujitokeza Ili kuweza kuhesabiwa.
Pigwa pale.
Kwa hiyo tunafanya matamasha mbalimbali kama haya. Lengo kubwa ni kupeleka ujumbe kwa wananchi ili waweze kujitokeza au kufuata utaratibu katika siku ya 23 ili waweze kujitokeza kwa wingi na kuweza kuhesabiwa. Natoa rai kwa wananchi wote wa kata Kinondoni Tanzania nzima kwamba tutoe ushirikiano kwa makarani wetu au viongozi katika hiyo siku ambayo ikifika basi watu wote wawe tayari kutoa ushirikiano kwa watu ambao wahusika ili waweze kupata idadi kamili ya wananchi wetu. Nashukuru sana wananchi wote kwa Kinondoni na watu wa Mbezi Juu ambao wamekusanyika hapa. Na nashukuru sana, asanteni sana.
Tupo hapa katika viwanja vya Garden Kinondoni mjini. Tupo kwa ajili ya kuhamasisha juu ya sensa ya watu na makazi kama ambavyo imekuwa katika Tanzania nzima, kwamba na tunajua wazi kwamba maendeleo yetu hayawezi kuja bila kuhesabiwa. So tuko hapa kwa ajili ya kuhamasisha wananchi wetu wa kata ya Kinondoni ili waweze kujitokeza hiyo tarehe 23 kwa ajili ya kuhesabiwa. Nikiwa kama kiongozi wa tawi la Ada Estate, nami niko tayari kuhesabiwa. Asante sana. Naitwa Gertrude Madeko, mkazi wa kata ya Kinondoni, tawi la.
Nimefika hapa kama mwenyekiti wa wajumbe, vile vile nikiungana na diwani Bwana Ngatiche, nikiungana na mwenyekiti wa serikali ya mitaa Vincent, na nikilingana na wajumbe wenzangu wote, tuko hapa kwa ajili ya kuhamasisha sensa ya mwaka 2022. Nachoomba kidogo watu wote wajitahidi tuendelee katika mazoezi ya sensa tarehe 23 ambayo itafanyika. Asante sana.
Naitwa Vincent Lucas Mwepwa, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa Kinondoni Shamba. Leo tupo kwenye bonanza la kuhamasisha sensa tukiwa na Mheshimiwa Diwani Idrisa Ngatiche, pia tukiwa na diwani wa Mbezi Juu Ana Lukindo. Kiukweli wametuhamasisha, tumepita mitaani, tumehamasisha na mambo yamekwenda vizuri na mwitikio ni mzuri. Tunasubiria tu tarehe 23 Agosti tuweze kuhesabiwa. Mimi na wananchi wangu tuko tayari kuhesabiwa, kwa tumehamasisha vya kutosha na tuko tayari kuhesabiwa.